Umeshindwa kunivumilia mimi. Kama ndio unashindwa kunivumilia mimi, tafuta mwanamke mwingine nje ya kumalizia haja zako. Huyu mwanaume alionioa kiukweli mimi simpendi. Simpendi hata kidogo.
Vipi kipindi ambacho hamkuwa tayari ndani ya ndoa? Ulikuwa unakosa hisia naye hivyo hivyo au tu baada ya kuingia kwenye ndoa?
Samahani mara moja wewe. Samahani. Samahani kidogo nimekukatisha kwa kile ambacho ulikuwa unakifanya. Kuna wazo limenijia. Waifu, we mke wa mtu unajirekodi, unajipiga picha, sijui unajisnap kwa ajili ya nini yani?
Mume wangu, kwani kuna ubaya gani mimi kupiga picha?
Ubaya haupo, lakini unapokuwa mke wa mtu alafu unajirekodi hivyo, labda unaonyesha maumbile yako nini, yani unakuwa unatafuta nini huko mtandaoni? Mumeo niko hapa. Tena hayo mambo unayafanya ukiwa peke yako na unafanya mbele ya mume wako. Huoni kwa kiwango gani unakuwa kama umenikosea heshima? Mke wangu, hii mitandao ya kijamii hii wenzetu wanaitumia kwa faida. Wanaitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuingizia kipato. Lakini wewe unaitumia mitandao ya kijamii, sijajua sasa hivi unavyojirekodi, unavyojibinua, unakuwa unatangaza biashara gani? Na wewe ni mke wa mtu. Si kama nina wivu, bila si kitu ambacho nakiunga mkono. Wife, inapotokea mtu unapokuwa umeshaolewa au umeoa, kuna tabia inabidi uziache zile za awali ambazo ulikuwa nazo kabla hujaoa wala hujaolewa. Mimi mwenyewe unajua nilikuwa na tabia zangu kabla sijakuoa, lakini nilipokuoa wewe nikabidi niziache. Nikizileta humu unaweza ukanishangaa. Hii mitandao ya kijamii hii ikitumika vizuri ina faida, ila ikitumika vibaya ina hasara sana. Nikipita hivyo kwenye mitandao yako nitaona mwenyewe umejiposti, umejirekodi hivi. Angali najua wewe ni mke wangu. Naona watu wana comment pale wanakusifia, umeumbika, asante. Kwa mwenyewe mke wangu unafurahi au mimi sikusifii? Umeumbika mke wangu. Wewe ni mzuri sana. Nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza, ila mimi siungi mkono hiki kitu. Samahani kwa hiyo.
Hello, mambo?
Poa, vipi?
Safi, uko poa wewe?
Niko poa.
Utakuwa unajua naongea na nani?
Sauti yako hata ipite miaka 100 siwezi kuisahau.
Asante. Unafanya nini sasa hivi?
Nipo tu nakatakata mboga.
Vizuri. Unamkatia katia mumeo, si ndio?
Ndio.
Mage, nafahamu kwamba umeingia kwenye ndoa. Naomba unisamehe sana Mage, na kuomba unipe nafasi nyingine. Kumbuka mimi bado nakupenda. Nafahamu Mage kama umeolewa, lakini tambua mimi ni mwanadamu, nakosea, na hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Nina kasoro ndiyo, lakini nakuahidi haiwezi kujirudia na siwezi kukuumiza tena. Hivyo naomba nielewe, mimi nakupenda.
Mimi nishaolewa. Hawezi kuzungumzia swala saizi unanipenda wakati mimi nishaolewa. Unafikiri nimesahau vile ulivyokuwa unanitesa? Sijasahau. Nilikupenda sana Mau. Sana, sio kidogo. Lakini kukupenda kwangu ndio ukatumia fimbo ya kunichapia. Ukanitesa, ukaninyanyasa, ukatembea na wanawake huku mimi naona, lakini haukujali hata chozi langu lilodondoka chini. Hivi nawezaje kuyasahau haya?
Nahitaji unipe nafasi ya mwisho. Nahitaji kukuoa sasa.
Siwezi Mau. Mimi nishakuwa mke wa mtu. Unayazungumza haya wakati mimi nishaolewa? Kwa nini usingeyazungumza kabla sijaolewa? Mau, naomba usahau kabisa kama ulishaikuwa kwenye mahusiano na mimi. Kama ushamaliza, naomba ukate tu simu.
Okay, bye. Uwe na siku njema.
Mdogo wangu, ya kale naongea na wewe, ya kale yamekwisha. Umepata mwanaume anakupenda, anakujali, anakuheshimu. Tulia kwenye ndoa yako. Unanielewa?
Dada, nawezaje mimi?
Unataka kusemaje?
Huyu mwanaume alionioa kiukweli mimi simpendi. Simpendi hata kidogo.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Nina mtu wangu nayempenda na si mume wangu. Dada, mimi nampenda ex wangu.
Funga huo mdomo wako wewe. Huyo mwanaume unayempenda yuko wapi? Huyo mwanaume unayempenda yuko wapi? Eh? Na mbona hajakuoa? Mbona hujamleta? Hizo siku zote alikopo wapi? Mpaka leo upo kwenye ndoa yako, eti unaanza kuniambia dada, kuna mwanaume mwingine mimi nampenda. Hivi unajisikia unachokiongea? Unajisikia? Huyo mwanaume ambaye unaisema unampenda wewe, si angekuoa? Eh? Alikuwa wapi siku zote? Leo uko kwenye ndoa yako, unataka aje akuharibie ndoa yako. Kweli mdogo wangu? Hivi pata picha, hata mamako huko kaburini anajisikiaje akiona unaharibu hii ndoa yako? Kweli mdogo wangu?
Dada, mimi mume wangu simpendi. Nishakwambia nampenda ex wangu. Kosa langu nilipokuambia hisia zangu.
Nyamaza wewe, pumbavu wewe. Hivi unajikuta nani? Unanipanda kichwani? Mimi ni dada yako. Eh?
Hii ndoa ni ya kanisani. Umetusumbua, tumekaa vikao mpaka ndoa imefungwa. Kwa nini usikatae tu kwa kipindi kile chote? Mpaka umekubali imefungwa ndoa. Hivi unajua ndoa ya Kikristo ni ya kuachana achana ovyo? Hivi unajisikia unachokiongea? Chunga ulimi wako pia unaongea na mimi.
Dada.
Shenzi wewe.
Dada, naomba usiniingilie kwenye maamuzi yangu. Hayo ni maamuzi yangu mimi. Ni Margaret na we ni dadangu, utabaki kuwa dadangu tu. Tafadhali achana na mimi.
Kelele wewe. Ah. Haki ya Mungu, nini hichi? Mtoto ni nini hichi jamani?
Wife, naona siku zinazidi kwenda tu. Nimekumisi mke wangu. Nimekumisi.
Samahani mume wangu, siko sawa.
Sasa wife, tuna muda gani sasa? Kila siku hauko sawa, hauko sawa. Mimi haja zangu atanitimizia nani kama sio wewe?
Kwa hiyo unashindwa kunivumilia mimi? Kama ndio unashindwa kunivumilia mimi, tafuta mwanamke mwingine nje ya kumalizia haja zako.
Mke wangu, unawezaje kuongea maneno kama hayo? Ni muda gani sasa hatujakutana mimi na wewe na nimevumilia? Kwa nini unaweza tu yani hivyo yani ukaongea tu kwa nini?
Kwa sababu nakwambia siko sawa, unashindwa kunielewa. Unataka mimi nifanyeje? Kwa nataka ni force hata kama siko sawa. Kwa hizo haja zako zisizovumilika ni haja gani ndugu yangu? Nimekuambia siko sawa, naomba unielewe.
Naomba nikuulize kitu. Yamkini labda kuna kosa ambalo nimelifanya ndio linapelekea haya mabadiliko. Uko sawa au uko sawa au uko sawa kila siku, au uko sawa kwa lipi useme? Yaani uko sawa kivipi? Unaumwa, una nini? Yaani uko sawa kivipi?
Mume wangu, nimekuambia mimi siumwi, mimi ni mzima, ila siko sawa tu. Akili yangu haiko sawa, unataka nifanyaje? Hivi nawezaje kufanya tendo la ndoa wakati siko sawa? Nawezaje? Hiyo akili, hisia, sijui nitapata wapi mimi?
Itatumia muda gani mpaka utakuwa sawa?
Jamani, mume wangu, acha maswali mengi.
Natamani ningejua shida ni nini.
Naomba niache nilale mume wangu.
Cheni inaweza ikakuangua bahati mbaya, ungeivua.
Karibu. Karibu. Karibu.
Habari.
Salama.
Habari.
Salama, karibu.
Asante za hapa.
Salama.
Bila shaka una taarifa za ujio wangu.
Ndio.
Kwa majina naitwa Emiliana Jacob. Mimi ni mwanasaikolojia.
Nilizungumza na kaka ambaye ni mume wako, nikawa nimekubaliana naye leo nifike hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Kwa hiyo naomba uwe na amani, kuwa huru, mimi ni mwanamke mwenzio, tuzungumze, tuelewane, tujue ni jinsi gani ya kusaidiana. Kuwa free, kuwa huru, jisikie amani, sawa? Naomba nikuulize kitu. Kuna changamoto labda yoyote kwenye ndoa yako baina yako wewe na mume wako?
Hapana,
Hamna. Unajua kunaweza kukawa tu labda na changamoto fulani, ndio maana nikaomba uwe wazi kwangu ili nijue jinsi gani ya kukusaidia. Pengine labda kuna shida kwenye mwili wako, pengine labda yani kuna sababu tu nyingi zinaweza zikawa zinakupingamiza, ila tu ningeomba kujua hata sababu moja ili nijue shida ni nini, tunaanzia wapi kutatua tatizo na tunamalizaje.
hakuna shida yoyote.
Kila kitu kiko sawa.
Ya, kila kitu kiko sawa.
Vipi kipindi ambacho hamkuwa tayari ndani ya ndoa, ulikuwa unakosa hisia naye hivyo hivyo au tu baada ya kuingia kwenye ndoa?
Nakosa hisia.
Je, kuna hali yoyote unakuwa unajisikia labda unakuwa unajisikia vibaya ama unaumwa,
Siumi.
ama ukiwa kwenye tendo kuna maumivu unakuwa unayapata, kwa hiyo kinakupelekea unakosa hisia? Na hiyo hali huwa inakutokea ukiwa naye karibu au hata akiwa mbali pia unakuwa hauhisi chochote au misi au jisikii kuwa naye?
Vyote kwa pamoja.
Akiwa mbali hauna hisia naye pia hata akiwa karibu.
Ya.
Okay, basi sawa. Hakuna shida. Nashukuru kwa ushirikiano wako. Mimi ningependa kutoka.
Sawa, asante.
Aya, utaniagia siku nyingine.
Aya, poa. Aya.
Amy, ujue nilikuwa nina shauku sana kutamani kujua kwamba nimeongea nini na mke wangu.
Kwa mahojiano niliyohojiana na mke wako, kuna kitu hakiko sawa kwa upande wake. Kuna kitu hakiko sawa kabisa kabisa.
Namaanisha nini?
Kabla sijajibu swali lako, ningependa kukuuliza swali. Kwa upande wako wewe, haujawahi kumfanyia kosa ama haujawahi kumkosea kosa ambalo likampelekea yeye kubadilika?
Amy, mimi ni binadamu, ila sikumbuki kwamba kitu gani kikubwa ambacho nishawahi kumkosea. Sidhani, yani makosa ni yapo tu, tunakosea madogo madogo sana, makosa ambayo sidhani kama mke yanaweza kumpelekea asiwe na hisia na mume wake.
Nimetumia kosa kama mada tu kwa sababu nimejitahidi sana kumuuliza, lakini hajaniambia chochote. Anachojibu yeye ni kwamba anakuwa tu hajisikii.
Sasa
Nikauliza sababu kama 3, 4, 5, anasema tu hajisikii. Ndio maana nikauliza labda kuna kosa uliwahi fanya ama kuna kosa unamfanyia mara kwa mara ndio linakuwa linampelekea anakuwa hivyo.
hapana Amy, kwa utaalamu wako kuna kitu umekinoti?
Kama si viwili basi ni kimoja. Unajua kuna muda sisi wanawake unakuwa unatamani kuingia kwenye ndoa ili watu wakuone upo kwenye ndoa, ili watu wakuone umestiriwa, lakini ukawa unaingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye haumpendi. Baada ya kuingia kwenye hiyo ndoa ndo unaanza kujua kuwa huyu mtu nilikuwa simpendi. Pengine kipindi unaanza naye mahusiano ilikuwa tu ni kawaida na ukahisi kwamba nikiingia kwenye ndoa nitampenda. Ila kadri siku zinavyozidi kwenda Kadri miaka inavyozidi kusonga ndo unajikuta kuwa haukuwahi kuwa na upendo naye na hauna upendo naye pia. Huwa tunatamani kuingia kwenye ndoa ili kuwaonyeshea watu walioko nje kuwa tumestiriwa ama tupo kwenye ndoa.
Unavyosema hivyo unamaanisha nini? Yani kuhusiana na mke wangu na inavyoonekana hakunipenda.
Sio. Maana yangu inaweza ikawa sio mbaya sana wala si nzuri sana, kwa sababu wewe yule ni mke wako. Kwa hili umenishirikisha mimi kama msaada ili ujue tatizo ni nini. Kwa hiyo siwezi kujua hakupendi, alitaka kuingia na wewe kwenye ndoa, labda akahisi atakupenda ndani ya ndoa, ama anakupenda ila ana sababu zake za yeye kufanya hivyo.
Yani Emi, kwa uzoefu wako na utaalamu wako wa saikolojia, hamna kitu chochote unaweza kunishauri labda?
Unajua Chris, kuna kitu kinaitwa muda kwenye maisha, na muda ndo kitu kinachoweza kukudhihirishia ukweli na uongo. Kwa hiyo mi naona tu tumpe muda, tumpe muda and wewe kama mwanaume jitahidi kupray part zako kama mwanaume, alafu pia tumpe muda, kwa sababu yeye pia ni binadamu, anaweza akawa na changamoto zake binafsi ambazo hataki kushiriki na mtu mwingine hizo changamoto, ila mpe muda.
Afadhali nimekuona mtoto. Hivi wewe mwanamke una nini? Nikuulize swali. Ni muda gani nimekutuma dukani mpaka saa hizi bado unapiganga tu barabarani?
Baba samahani. Kwa hiyo unavyonitumia yani nini? Nikifika dukani tu dakika 2 nirudi nyumbani. Ina huu. Kwanza mapenzi gani? Kila siku mnagombana tu mimi na wewe hivi, kwani wewe vipi?
Sasa ugomvi unasababisha nani? Ugomvi unasababisha nani kama sio wewe? Wewe unatuma muda wote. Muda wote barabarani unafanya nini huko? Unafanya nini huko nakuuliza? Unafanya nini huko?
Baba usinipandishie mimi mwenyewe mdomo nao, sawa eh? Tena usinipandishie wewe, sawa Jadu? Usinipandishie mwenyewe wewe. Alafu usinifokefokea ovyo tu.
Umeniita nani?
Jadu.
Mimi ni mumeo, unaniita mijadu. Unanitaje mijadu?
Jadu.
Wewe nitakupiga unajua, nitakupasua mpaka mama yako akashangaa hiyo sura yako imebadilika. Umesikia Tunguja? Umesikia? Yaani mimi nakwambiaje? Dukani wewe hujaenda kufuata vitu ambavyo nimekutuma. Mbona hamna mkononi? Viko wapi hivyo vitu? Viko wapi hivyo vitu? Viko wapi?
Kugombana tu kwanza nimeshachoka. Alafu cha pili na hata mwenyewe nimeshakuchoka kwa sababu yani una kero, yani unanichosha muda mwingine hata kabla nisirudi nyumbani, hata mwenyewe usirudi. Nimekuchoka Jadu, nimekuchoka.
Kia tu ananiambia mimi umenichoka. Hivi Feti, kati yangu mimi na wewe, nani anaanzisha ugomvi ndani ya nyumba kama sio wewe? Kwa sababu wewe unataka kuwa juu, wewe unataka kuwa na mamlaka, wewe ndio unataka uwe kila kitu. Mimi mumeo unisikilize. Oa, naomba heshima yangu, sawa? Mimi ni mumeo. Na hilo neno la Jadu sitaki unilisikie tena katika masikio yangu. Kwa sababu gani? Mimi nimekuwa kwa ndoa, nimetoa kwa milioni hizi tatu. Umeona? Kama nimetoa milioni 3, basi naomba uniheshimu kwa sababu mimi ni mumeo. Umeona? Alafu haya masuala kunichoka choka si kuchoka choka. Naomba ungeniambia nyumbani, sio uje kuniambia hapa. Kwa hiyo ndio ujinga mko unaongea na wenzio pale, si ndio? Wewe umekuja kupiga story, unapiga story. Unapiga story gani pale na wenzio? Unapiga story gani kama sio malaya huo? Tuheshimiane Feti, mimi ni mumeo unajua. Mimi ni mumeo. Usinichukulie mimi mfupi kama limbilimbi ukajua mimi sio mumeo. Mimi ni mumeo unajua. Nimegharamia, nimetoa milioni 3 wewe nimekuoa mbwa wewe. Sawa? Kwa hiyo usinichanganyie mafilisi mara mume, sawa? Nitakuja nikupasue. Nitakuja nikupasue. Sawa? Ah, mlikuwa mnaongea nini kwa dukani?
He, hapo hapo. Kwanza unitue, mimi sio mbwa, sawa eh? Alafu kingine, stori zangu na hali haikuhuu. Au unataka kuijua stori? Au unataka nikuelezee?
Niambie story gani?
Alikuwa ananiambia hivi eti kuna mwanaume pale kanipenda.
Acha uchizi wewe. Unajua huo ndio ujinga wako sasa nitakuwa sikuagizi dukani wewe. Nitakuja mwenyewe nakuja dukani. Feti. Tuangaliane. Mimi natangulia nyumbani. Naomba hela yangu kwa nenda mwenyewe kununua dukani vitu vyangu.
Mimi nishatumia. Nilipokuwa nimekaa hapa nikanunua miogo kama bwana nile.
Wewe Feti wewe. Hili nimeoa nini hili? Ah! Wengine wanaoa wanawake, mimi naoa mbuzi.
Nenda.
Toka hapa, umesikia?
Muangalie vile.
Nitakuja kukuvuruga. Wewe. Usinichanganye.
Zako. Ah, kweli.
Karibu.
Asante tu.
Za utokako.
Nashukuru Mungu uko salama. Ah, waifu, kuna issue nataka tuongee. Najua ina haja ya kwenda ndani, naweza tukaongea hata hapa kwa sababu hapa si kwetu bwana. Unajua nini mke wangu? Kama vile nilimuita yule mwanasaikolojia mje muongee ili akusaidie. Lengo langu lote, anafanya yote hayo kwa sababu ya upendo ambao niliokuwa nao kwako, si kitu kingine. Waifu, unajua mimi nilikutana na wewe ukiwa mwanamke ambaye, naomba nitumie neno sio bikra, nikimaanisha kwamba wewe ulishawahi kuwa na mahusiano mengine. Kwa maana hiyo, mwanamke tofauti na mwanaume. Mwanamke anakuwa na mahusiano na mtu mpaka awe amempenda. Kwa hiyo maana hiyo, wewe ulishawahi kumpenda mtu kwenye maisha yako. Waifu, unapooa ukuolewa, inabidi ufunge mafaili ya nyuma na kufungua ukurasa mpya. Mimi naomba leo niwe muwazi, kwa sababu nikiendelea kukunja kunja kona huko itakuwa mtihani. Inawezekana mahusiano yako ya nyuma ambayo mimi siyajui ulikuwa nayo mangapi mpaka tunaoana, labda mawili, matatu, moja, sita hivyo. Labda wanaume ambao ulikutana nao walikuwa na maumbile makubwa kama kuliko yangu. Au mimi natumia muda mchache kuliko mtu uliokuwa naye huko nyuma, watu uliokuwa nao huko nyuma. Lakini hayo yote hayabadilishi kuhusiana na kitu kinaitwa pingu za maisha, ndoa. Kwa hiki ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe, nimekifanyia uchunguzi mimi binafsi, nimeona kinahusiana na mambo ya kihisia, kuhusiana na wewe kukosa hisia na mimi mume wako. Inamaanisha nilifanya makosa kwenye maisha yangu, nilioa mwanamke ambaye hanipendi. Yaani hauna upendo na mimi hata kidogo. Inaonekana mke wangu kuna mwanaume ambaye unampenda zaidi yangu mimi. Nikwambie kitu mke wangu, sisi wanaume tulivyo, tukimuona mwanamke aidha umu sijui nini mtandaoni au umu wanakusumbua kwa sababu upo kwenye ndoa yako umetulia unapendeza. Nikisema hapa nikuache sasa hivi, haya nenda basi akakuoe, anaweza akakupotezea muda. Au kama una mwanaume wako labda ulishaikuaga naye, leo hii labda ndo anaanza kukupa maneno mazuri, wife anakupotezea tu muda. Tumia akili wife. Golden chance never come twice. Wife, najua wanawake ninyi ni tofauti na sisi wanaume. Wewe unaweza ukaolewa hata na mwanaume usiyempenda, ili mradi tu mkomoe fulani, ili mradi tu labda watu wakuone una ndoa umeheshimika. Ila kwetu sisi ni tofauti. Mwanaume anaoa mwanamke anayempenda. Mpaka mimi nakuoa, tambua kwamba nimekupenda. Tambua kwamba nimekupenda kwa moyo wangu wote. Sasa kama inafikia mahali labda wewe uliolewa na mimi ukunipenda, sawa? Umeshakaa, umeshaipata ile ndoa, ile haja ya moyo wako, umefuta ule mkosi wa kuolewa, sasa ndio unaamua kunifanyia vimbwenga. Wife, dunia duara. Hao huwa wanaume hao labda wanaokuchanganya sijui uko kwenye mitandaoni unapojiposti, au labda maex zako. Wife, wanakupa kipaumbele kwa sababu wanaona umeolewa, unahudumiwa, unapendeza. Je, kipindi sijakuoa upo zako tu hivyo walikuwa wanakusumbua namna hii? Hao ni mashetani, mashetani wa maisha yako. Wanataka kuharibu maisha yako.
Wameona mwenyewe mti umemea, kuna kivuli, wanataka ukate huo mti wa kuondolee hicho kivuli. Mimi yangu ni hayo tu. Kwa hiyo wewe utaangalia wewe.
Wewe yaani umeamua kunifuata mpaka nyumbani kwangu?
Ndiyo Mage. Vipi, kwani mumeo yupo?
Mume wangu ya kuhusu.
Okay, sawa, tafadhali naomba tuongee.
Tuongee kuhusu nini?
Mage, kosa sio kosa, kurudia ndio kosa. Naomba unipe nafasi nyingine. Tambua bila wewe mimi siwezi. Mage, mimi nakupenda. Tafadhali naomba unipe nafasi nyingine.
Mau, mimi nishaolewa. Mimi ni mke wa mtu sasa hivi. Hiyo nafasi unawezaje kuipata?
Mage, mimi ni mwanadamu na nina mapungufu na hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Najua nimekukosea na ndio maana nimefika hapa, nahitaji msamaha wako.
Unajua mimi nilikupenda sana. Hilo unalijua. Lakini uliona mimi sina thamani kwako. Ulinitesa, ulininyanyasa, dharau, kebei. Ukaniona kama mimi sio saizi yako. Ukaniona mimi sistahili kuwa na wewe. Leo unaona mimi nimeolewa, eti unakuja unasema unanipenda. Unanipenda, unanikebei.
Hapana Mage.
We! Tafadhali. Nilishaanza kusahau maumivu ambayo ulinitendea nyuma. Na kuomba usije ukanirudisha tena kwenye yale maumivu. Kidonda kilishaanza kupona. Sitaki tena kirudi kiwe kibichi. Na kuomba Mau, niache kama nilivyo. Umenielewa eh? Yaani niache kama unavyoniona hivi, niache hivi hivi. Sitaki tena kurudi kwenye maumivu. Umenielewa? Niache kama nilivyo, niache nitulie, niache moyo wangu utulie. Hebu niache niheme Mau. Mbona upendi kuniona nikiwa na amani we mwanaume?
Mage, najua kwamba wewe ni mke wa mtu, lakini hivi unakaa na wewe na kufikiria wapi tulipotoka? Mimi nakupenda na nimekuja hapa sio kwa ubaya, ili tuyajenge yaishe.
Unanipenda? Tafadhali nakuomba usije ukacheza na akili yangu. Huu mwili wangu hautokuja kuugusa. Iwe mwanzo na mwisho leo. Kipindi uko na wanawake zako, mimi nateseka na nyanyasika, unaniona sifai. Huku nionea huruma. Ulinidharau Mau. Uliniona mimi kama si mwanamke sahihi kwako. Leo ndo unaniona mimi nimeolewa, unaniona mimi sahihi kwako? Wewe uliniacha niende? Ukaona sifai? Kama wewe usingeniacha niende, mimi ningeolewa huku. Si ningekuwa na wewe? Kabaki na wanawake zako. Baki na pisikali zako ambazo ulikuwa unaona ukitembea unaendana nazo, na sio mimi. Yaani Mau, naomba usije ukajua upande wangu wa pili. Tafadhali nakuomba, kaa mbali na mimi.
Mage.
Huu mwili uone kama kituo cha polisi. Uliushika huu mwili ukiwa na mimi, tukiwa kwenye mahusiano. Si kwa sasa hivi, hautougusa hata ukucha wangu.
Sawa basi Mage, naomba uwe hata unanipokelea simu zangu. Sawa?
Mdogo wangu Mage, ulivyoniambia kuhusu ex wako, ulikuwa unanifikirisha. Nikawa nawaza najiuliza, hivi huyo ex mwenyewe ni nani? He? Kumbe ex mwenyewe ndio huyo Mau. Kweli mdogo wangu? Eh? Yaani baada ya muda wote huo leo amekuja nakutana naye hapo, anataka kuja kukuharibia ndoa yako.
Mimi kwa sasa sina mahusiano naye. Huwa na chat naye tu na sijai kuongea naye kwenye simu. Lakini leo nashangaa kaja nyumbani kwangu, lakini sijaonyesha udhaifu kabisa kwake. Nimemfokea sana dada, sidhani kama atarudi tena kwenye hilo geti.
Eti sijamuonyesha udhaifu wowote. Unajisikia unachokisema wewe? Eh? Huo si ndio udhaifu wenyewe? Imefikia tu anatoka huko, anakuja mpaka kwako na wewe unatoka unasimama unaongea naye. Huo si ndio udhaifu huo? Mage, Mau atakuharibia ndoa yako. Mau sio mtu mzuri. Kipindi hicho chote alikuwepo wapi? Kipindi ulichokuwa naye wewe, alikuwa anakutesa, anakunyanyasa, anakusimanga. Leo umebadilika nini? Anakuona wewe mzuri, anakuona wa thamani. Eh? Unashindwa kufikiria mdogo wangu? Hebu tulia na ndoa yako. Kaa kwenye ndoa yako. Kuwa makini mdogo wangu, Mau sio mtu mzuri. Ni kweli unampenda, moyo wako upo huko, lakini Mau kaja kukuharibia maisha.
Dada, nashindwa kucontrol hisia zangu. Mimi sielewi, yani sielewi kabisa hapa nifanyaje.
Kama mtu alishavunja uaminifu kwako, unazidi kumpa tena nafasi nyingine Mage? Eh? Atakuja tu kukujeruhi, atakuja tu kuvunja moyo tena.
Rudi nyumbani nakwambia.
Nimekwambia sirudi.
Wewe rudi nyumbani, nitakupiga wewe. Nitakupiga nikupasue.
Nipige uone, nipige uone.
Rudi nyumbani nakwambia.
Nipige uone.
Rudi nyumbani.
Nimekwambia sirudi.
Wewe Feti unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi eh? Unanichukuliaje? Nitakupasua unajua wewe.
Nimekwambia hivi, sirudi nyumbani. Sirudi nyumbani jana. Usinizoee, umesikia? Sawa.
Sasa wewe unataka kuona upande wangu wa pili. Unataka kuona tu upande wangu wa pili majirani hapa waje kunichukia, si ndio? Sasa nasemaje? Mimi leo mguu wako mguu wangu. Nyumbani lazima uende. Nyumbani lazima urudi, sawa? Kwa sababu wewe unaona sawa unanipanda kichwani. Alafu kumbuka mimi ni mumeo. Nimekuwa kwa ndoa kabisa na shaka katuozesha pale. Kwa usije ukanivuruga. Naomba usije ukanivuruga.
Ah, unataka vita?
Oh jamani naua huku.
Eh? Wewe.
Majirani! Majirani naua huku, njoni msaidie. Njoni msaidie majirani. Njoni msaidie majirani. Majirani njoni msaidie. Msaidieni huyu jamani naua. Usinidhalilishe. Oh jamani naua, naua. Naua, naua. Unadhalilisha bwana wewe. Tulia bwana. Wata sija. Hebu niache bwana wewe. Niache.
Wewe.
Nataka basi basi.
Nilikwambiaje? Si nilikuahidi wewe? Eh, si nilikuahidi wewe?
Ndio.
Utarudia tena.
Watu wananiona.
Utarudia tena. Utarudia tena.
Unaniweka sasa nyumbani, tena nyumbani.
Hapa si panatosha Emi.
Mimi hapa panatosha, sio mnene kama mkeo bana.
Emi, nashukuru sana kwa kweli. Nakosa hata neno la kusema. Naomba nilifai kwa wahenga ambao wanasema akufai kwa ziki ndiye rafiki. Aisee, umenifaa sana katika kipindi hiki kigumu. Nashukuru.
Usijali, tuko pamoja, lakini kwa kweli hamna changamoto ngumu kama changamoto ya ndoa. Yaani mambo haya ya ndoa kitu kigumu sana. Kwa akili ya kibinadamu, usipokuwa na moyo wa uvumilivu, sidhani kama unaweza ukaendesha gurudumu.
Yeah, ndoa zina changamoto, lakini nashukuru Mungu upo wewe ambaye umekuwa kama mwanga kwangu. Kwenye giza nene kabisa unaniongoza. Aisee, nashukuru sana.
Haya, hakuna shida, mi naenda basi.
Okay. Ah, poa.
Haya, Mungu akipenda.
Samani.
Vipi wewe kuhusu swala la ndoa?
Kiukweli toka mimi na wewe tu hatuko sawa, toka utoke kwangu umuoe mwanamke wako, sipo kwenye mahusiano. Na sitaki tu kuwepo. Nimeamua tu nitulie single basi, nifanye tu maisha mengine yaendelee. Sijui ni nini, sijui ni siko sawa, sijui vipi, lakini tunaamini ipo siku tunaweza tukawa kama mwanzo. Ipo siku nitakuwa mke kwako bora, nitakuwa mama kwako. Naamini hivyo, lakini bado sijapata.
Amy, I'm really sorry for what happened wakati tupo katika mahusiano. Sijui nini kilitokea nikaoa, utanisamehe kwa hilo, lakini
Usijali, kila kitu kiko sawa, nilishatoka huko. Tunapambana, tuna maisha sasa hivi. Kama ikitokea nitakujulisha.
poa.
Haya, mimi naenda.
Ngoja kusogeze sogeze basi.
Karibu.
Asante shoga yangu Mage, maana ulivyonipigia ile simu yako, maana unaniambia ni mazito. Kwa hiyo nimekuja uniambie.
Fatuma, ndoa yangu mwanzo ina shida.
Nilijua shoga yangu Mage, nilijua tu. Haya sasa ona. Yaani hata matanga bado hamjanua, ndoa yako ina shida. Vipi tena umemfumania shoga yangu? Nilimuona tu yule bwana wako ni mcharuko.
Amna bwana, mimi sijamfumania. So hivyo.
Sasa kama hujamfumania sasa kumbe shida nini? Mimi nilijua labda bwana wako ndo ana shida, mme wako. Sasa niambia tu hujamfumania, niambie vizuri. Kulikoni shoga yangu?
Rafiki yangu, mimi huyu mwanaume simpendi. Unajua wakati naingia naye kwenye ndoa sio kwamba nilikuwa nampenda, nilikuwa simpendi. Ila nikasema ngoja niingie kwenye ndoa, labda naweza nikampenda nikiwa ndani ya ndoa. Lakini Fatuma, huwezi kuamini, kadri siku zinavyozidi kwenda ndo kwanza nazidi kumchukia.
Hey, shoga yangu Mage. Kweli umeleta kali. Yaani mimi natoka kule kote nikajua ba shida ni mwanaume. Kumbe shoga yangu ndo una shida. Sasa kama ulikuwa umpendi, kwa nini uliingia kwenye ndoa? Na kwa nini ulazimisha hisia zako kwake? Si bora tu ungeachana naye tu. Kwani kakukosea nini shemeji? Anakupiga? Akupi hela kula?
Ananipa?
Anakusimanga?
Hapana.
Sasa kakufanyaje?
Fatuma, unakuwa kama mtoto wa kike bwana. Fatuma, mapenzi ni hisia.
Hasa 10 yote 20 yote. Hasa na wakati wa tendo ile akikuomba inakuwaje?
Acha tu rafiki yangu, nina muda mrefu sijakutana na mume wangu. Akiniambia anahitaji, namwambia siko sawa na ananielewa.
Mage shoga yangu, kweli hilo ni tatizo. Tena tatizo hilo unalijenga we mwenyewe. Yaani mimi najuaga kwenye ndoa wanaume ndo wana matatizo, lakini ndoa hii mwanamke ndo ana tatizo.
Hivi Fatuma, nimekuita uje unishauri au nimekuita uje unichambue?
Ah, mwenzangu, mimi kukushauri kwenye ndoa yako aka Maana mimi mwenyewe kama unavyoniona bush time, yaani kitaa kitaa, nitakushauri nini mie? Hapo jishauri mwenyewe kwenye kichwa chako. Hata hivyo pia mimi naondoka zangu, maana mambo yaniambia ni makubwa, ngoja niondoke, lakini jiangalie shoga yangu. Utaishia kama mie. Kwa heri shoga yangu Mage.
Mao, nakusikiliza. Unasemaje Mau? Yaani mimi na wewe tukutane ili tufanye nini? Okay, sawa, nitakuja. Ila sitaki uzungumze ujinga ujinga wako. Tafadhali nakuomba utanikela. Sawa, nitakuja ila sitokaa sana. Aya, nakuja. Ila sitaki tukutane loji wala chumbani. Tafuta sehemu yoyote ile ya wazi ili uzungumze hayo mazungumzo yako. Na sitokaa sana, na kusisitiza sitokaa sana, na sitaki ongea upumbavu pumbavu wako, utanikela. Nitakuja kesho. Nitatokaje leo Mau? Lazima nitafute namna ya kumwaga mume wangu hapa. Siwezi kuja leo. Kwa nini? Mpaka nijue namna ya kumwaga mume wangu, siwezi kutoka toka tu hapa. Sawa. Poa.
Vipi leo?
Poa.
Hmm?
Poa.
Eh?
Baba, unaenda wapi?
Mna nini mke wangu?
Ah, mume wangu. Nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Kitu gani?
Kesho tunatoka na dada.
Ah, okay. Ah, mnaenda wapi?
Tunaenda kwa mama mdogo.
Ah. Ndio maana nimeshangaa leo mbona shamla shamla, kumbe ulikuwa unataka kuniaga unatoka na dada yako. Sasa mimi ningekataa au? Si ungenisubiri tu hata niingie ndani hata nipumzike uniambie. Hmm? Ah, hamna shida, nendeni tu.
Kweli mume wangu. Asante.
Haya poa. Wife, nimekaa muda mrefu sana. Nasubiri hizi nguo nivae niende kazini. Nipo tu kuna kukaa na kusubiria umalize, wewe bado. Unafanya nini pasi nguo masaa mawili?
Si Ndio namalizia. Kwani mimi na mikono mia?
Wife, unajua umuhimu wa kazi. Kweli yani mimi nimekaa tu huko bize zako na simu hapo. Na mbona nasikia kama harufu ya nguo kuungua eh? Hmm? Hivi wife. Hivi. Kwani hiyo simu na chati na nani hasa kiwango? Yaani nani anayekukeep busy mpaka unaenda kuunguza nguo hivi? Hivi.
Odi.
Karibu.
Sasa
Salama dada, shikamoo.
marahaba, vipi?
Safi.
Vipi?
Niko poa tu.
Mbona hivyo?
Hamna kitu dada.
Uko sawa? Haya.
Ah. Shemu.
Be.
Za kwako.
Salama za hapa.
Nzuri tu.
Naendeleaje?
Safi, karibu.
Asante.
Tanisamee, umefika ila mimi ndo natoka hivyo.
Ndio unatoka?
Ya shemeji.
Jamani. Haya.
Shemu, leo si ndio mnatoka na mdogo wako eh?
Tunatoka shemu. Tunatoka shemeji, tunatoka.
Ya, aliniambia basi tutawasiliana shemeji.
Haya shemeji yangu.
Hamna shida.
Nangu nilikuwa nakunyoshea hii.
Wewe kwa unanishirikisha kwenye dhambi zako. Wewe uliniambia kama unatoka wewe. Wewe usinishirikisha kwenye hizo dhambi zako. Mimi na tumepanga tunaenda wapi? Mage mdogo wangu. Mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Unakuwa hivyo wewe. Utakuja kujutia baadaye. Utakuja kunikumbuka Mage. Maneno anayoongea. Haya sawa. Yaani hata mwenyewe kukaa hapa mimi sina. Kwa heri bwana.
Mambo safi za siku.
Poa vipi? Safi mzima wewe?
Mzima za kwako.
Poa.
Nakuona.
Nipo.
Haya bana, mimi nimetoka zangu hivi naelekea nyumbani sasa hivi.
Ah, sawa.
Haya, bye.
Aya, bye.
Haya.
Karibu.
Asante.
Nadhani sehemu itakuwa umeipenda kwa sababu sio roji wala chumbani.
Nimewapenda.
Asante sana. Mage, unajua maisha haya yanakwenda, lakini mimi siwezi kwenda bila wewe. Hivyo unajua kwamba mimi nakupenda sana, na pia vile vile mimi najua umeolewa ili kunikomoa tu, sio kama unampenda yule jamaa. Kwa hiyo najua kabisa umeingia kwenye ndoa kwa sababu ya kuniumiza tu mimi Mage, si ndio? Hebu kumbuka basi tulipotoka ni wapi. Kwani we haukumbuki hata kidogo? Ni vitu vingapi tumevipanga, lakini hata kimoja ukumbuki. Uliniahidi utanizalia watoto, Watatu. Mimi najua Mage, umeingia kwenye ndoa ama umeolewa, lakini sio kana kwamba unampenda yule mume wako. Mimi najua hilo, nafahamu kama unanipenda mimi. Pia nilikuwa naomba unipe nafasi nyingine. Hicho ndo nilichokuitia hasa.
Umemaliza?
Hilo ndo kubwa hasa nilokuitia Mage.
Okay. Wacha mimi niende, muda ushaenda sana.
Mage.
Emi.
Habari?
Safi vipi?
Safi za kwako?
Safi, naona natoka mishemishe.
Nimetoka zangu huko ofisini.
Ah, okay, vipi lakini?
Safi, nimekutana na mke wako hivi.
Kwani wewe umehama kule ulipokuwa unafanyia kazi au?
Hamna, nipo kule kule mbona.
Sasa inakuwaje ukutane na mke wangu? Mke wangu umekutana naye wapi?
Nimekutana naye hivi kutoka ofisini pale ukiwa unateremka hivi kwenye kile kilima.
Eh.
Ndo pale nimekutana naye.
Kule. Na okay. Ah, alikuwa na nani?
Alikuwa peke yake.
Ah, umeona kwa mbali au kwa karibu?
Nimeonana naye mbona tumesalimiana.
Mke wangu mimi? Oh. Okay. Saa ngapi?
Sasa hivi jamani. Sasa hivi mimi sinaona rudi jamani.
Ah. Okay, sawa. Yeye atakuwa katika mishemishe zake huko.
Nimekutana naye tu pale tukasalimiana basi.
Unamwonaje lakini?
Kachangamka tu, yuko sawa mimi nilivyomuona. Yuko sawa, ana shida. Ana furaha.
Basi nikakuacha upumzike maana naona umechoka kazi zako hizi.
Haya bana, acha mimi nirudi.
Haya, poa Emi.
Haya, Mungu akipenda.
Haya.
Mume wangu, mimi ndo naondoka mama, nimechelewa sana, naenda kwenye shughuli kwa mama Asma.
Kwenye shughuli tena?
Kwani wewe mbona hivyo? Nimekwambia naenda kwenye shughuli kwa mama Asma. Shughuli gani? Shughuli gani? Shughuli gani vipi? Si nishakwambia naenda kwenye shughuli kwa mama Asma au kitu gani ambacho haukielewi wewe?
Sasa wewe unajua umenirudia leo saa 12 hapo. Asubuhi asubuhi nimefungua mlango nimeingia ndani kupumzika. Na mimi nimekuacha upumzike nikiamini kwamba ukiamka tu utanipikia chakula mimi nile. Sasa tena kwenye shughuli mara hii.
Sasa nikukumbushe tu, wakati unanichumbia mimi unikuta kati kati ya Kigoma na ukanipenda ukanioa. Haya leo unaniambia habari yao vyombo si na nini na nini. Mimi nimekuja hapa kufanya kazi ya kuosha vyombo au?
Sasa Feti, sasa kama ulikuwa unajua leo kuna shughuli nyingine, ilikuwa ina haja gani ya kunirudia saa 12? Si ungeunganisha tu huko huko ili urudi hapa jioni.
Ulinioa nije kukupikia au?
Sasa nasemaje? Mimi ni mumeo hapa ndani. Umeona? Na hamna kupandishana sauti. Nasemaje? Hapa hamna kwenda popote. Utabaki hapa hapa.
Nadhani umesahau. Sasa ngoja nikuambie tena kwa mara ya pili. Bora niachike kuliko kutokwenda kwenye shughuli. Upo Jadu? Na ndio naona.
Naona sasa masikio yanazidi kichwa. Sasa nikuone umenyanyua ngoko zako unaenda kwenye shughuli. Mabega yanakufuata nyuma wewe.
Yaani ndo kama vile umenyeka mapembe. Ninge ndani wakati nimeshatoka na kwenye shughuli. Sasa hivi wewe naona ninavyoongea naye kiustaarabu naona haunielewi. Naondoka na shughuli ninayo na ninatamba nayo na tutaonana nikirudi. Kwa hiyo ili amri ni yako. Uweke mabegi nje, utoe, ufanyeje mimi aini huu. Na ninajua uwezo huo una. Uwezo huo una. Nitakukanyaga, nadhani umenisahau eh? Nitakukanyaga, nitakudhalisha mtaa mzima huu. Sasa jiongeze.
Na kondo anaingia ubabe wako. Sasa nasemaje ukitoka hapa mabega yanakufuata nyuma. Eti nitakukanyaga mabega yanakufuata nyuma.
Ah, sasa nataka kuonyesha advertise kama mimi ni mwanamke afu ninajiamini afu wewe kwangu huku ndo natoka na ndio kwa heri. Oh.
Feti. Wewe rudi hapo bwana.
Dada, samahani, natambua kwamba una shughuli zako chungu mzima,
Ni kweli.
ila nilikuwa nina shida kidogo, nikasema dada yangu, acha nikuombe tuonane ili tuzungumze.
Sawa.
Nadhani mazungumzo ni njia pekee na nzuri sana ya kupata suluhu kama kuna kitu mtu kinakusibu.
Ni kweli.
Shemeji, nimekuita hapa kwa sababu kuna mambo hayapo sawa kwenye ndoa yangu na sina mtu mwingine wa kumshirikisha zaidi yako
Ni kweli.
kwa tatizo ambalo linaendelea. Shemeji, mambo yalianza kubadilika kidogo kidogo, lakini kadri siku zinapozidi kwenda naona nazidi kuwa mabaya.
Kivipi?
Yaani kuna vitu ambavyo sivielewi. Sasa sijajua shida ni nini, ila kwa sababu wewe ndiye dada yake kipenzi, la kwake la kwako, la kwako la kwake, natamani kujua unajua nini kuhusu mdogo wako, yaani ana shida gani? Alishawahi kukwambia chochote?
Hapana, hajaniambia chochote.
Dada, niambie tu nijue. Mimi ni binadamu, wewe niambie tu nijue, yaani kuna shida gani? Kwa sababu kuna vitu navihisi kwenye ndoa yangu naona kama ni mtihani. Sasa ungeniambia tu, nishirikishe tu nijue mapema, kama inaweza kutibika litibike, kama haliwezekani nijue.
Shemeji, hakuna jambo lolote ambalo Mage ameniambia, wala hajanielezea kitu chochote. Kiufupi mimi sijui chochote, na yeye nikimwangalia yuko sawa tu. Yaani sasa unaponielezea unanipa wakati mgumu, lakini hamna kitu chochote shemeji yangu ambacho nakifahamu.
Okay, sawa, kama hamna kitu unachokifahamu. Ila sasa shemeji, mimi nilikuwa naombi, naomba ukae naye uongee naye ili tujue kama kuna kosa ambalo mimi nimemfanyia, ambalo mimi silijui, ambalo labda alisameheki. Naomba umsihi sana anisamehe kwa sababu napitia wakati mgumu. Dada, unapohangaika huku shemeji yangu, utafute maisha, ukirudi nyumbani tena utafute amani. Ni vitu vigumu sana ambavyo mwanaume anavipitia. Naomba uongee naye.
Sawa, mimi nitafanya hivyo.
Tashukuru sana shemeji yangu.
Sawa shemeji, si unajua mimi shemeji yako ninavyokupenda, wala usijali kabisa, mimi nitaongea naye, kila kitu na imani kitakaa sawa. Kuwa na amani shemeji yangu.
Sawa basi shemeji, mimi nataka nitoke, nadhani yeye yuko huko, nitakuja muendelee hapa.
Okay, sawa.
Sawa, nashukuru sana shemeji.
Ah, shemeji, karibu.
Asante.
Karibu sana. Tatizo hili. Jana nilivyokuja kwako, mume wako aliniita, kuna vitu aliniambia kuhusu niongee na wewe. Mdogo wangu, mume wako ameshaanza kushtukia hayo mambo yako ambayo unayoyafanya. Ameniuliza, lakini mimi nimejitahidi kukutetea. Kwa hiyo naomba usiniingize kwenye haya mambo yako unayoyafanya. Hebu angalia, mimi na mume wako tunaheshimiana sana sana Mage. Na unajua kabisa shemeji yangu mimi nampenda. Je, kesho na kesho kutwa akija kujua kama mimi na wewe kwetu moja itakuwaje? Nitaweka wapi mimi uso wangu? Kwa hiyo tu kunielewa mdogo wangu kitu ambacho nakwambia, kwa tu kunielewa. Mimi naomba unitoe kwenye hiyo dhambi yako. Unitoe kabisa kwenye dhambi yako Mage. Sitaki kabisa. Siku zote kamba ukatikia pembamba. Huyo ex wako huyo unayemwona sasa hivi mzuri anakuja kukuharibia. Utakuja kumkumbuka mume wako Kipindi hicho tayari ashaondoka. Kuna watu wanampenda mume wako, kuna watu wanamtamani. Wewe sasa hivi unamuona kama hana thamani kwako, huna hisia naye, lakini kumbuka huko nje kuna watu wanamuona mzuri, wanamuona wa thamani. Sasa ikija kutokea mume wako tayari ametekwa huko nje, usije kunilaumu, usije kuniona mbaya kabisa. Nakwambia mdogo wangu, tusije tukalaumiana. Yakija kukushinda, usije kwangu unalia, dada, naomba nisaidie, mume wangu sasa hivi kabadilika, au mume wangu kafanyaje. Sitaki hizo lawama, sitaki hizo kesi. Na ndio maana niko na wewe sasa hivi naongea kiupole kabisa, maana nishaongea na wewe kiukali, tumeshabwatizana, lakini hutaki kunielewa. Kwa hiyo naomba unielewe haya ninayokuambia, tena uyashike ya kuingia kichwani. Leo akija kujua mambo yako na mimi nakuja na mimi unanihusisha, itakuwaje? Sasa nichukia mimi kutokana na mambo yako wewe unayofanya wewe, afu aje nichukie mimi eh? Utakuja kuyakumbuka maneno yangu ninayoongea. Huyo ex wako sio mtu mzuri. Utakuja kujua upande wake wa pili siku umeshaondoka kwa mume wako, mume wako ameshajua maovu yako yote na tayari ameshapata mtu mwingine, ndio utakuja kukumbuka shuka kumekucha. Sitaki lawama. Usije ukaja kwangu unalia, dada mume wangu, dada mume wangu. Sitaki na sitokusaidia chochote.
Sawa dada, nimekuelewa.
Shemeji.
Shem.
Mbona tena ukaribii ndani bwana?
Ah, ndani joto bwana.
Eh?
Ndani joto, tukae tu hapa.
Okay, sawa shemu. Karibu bwana.
Asante. Sasa shemeji yangu, kuhusu ile kazi ulionipa, nilibahatika kukutana na mdogo wangu, tukakaa chini, tukaongea. Lakini hakunipa ushirikiano mzuri, pamoja na kumwelekeza yote, hakunipa ushirikiano wa kutosha. Kunichokiona shemeji yangu, mimi naona tumpe tu muda ili mbele huko tutakuja kuona
Sawa shemeji. Najaribu kuwaza. Mimi nawajua wewe pamoja na mdogo wako ni watu wa karibu sana, na wewe ndio msiri wake. Hivi mdogo wako ni kweli shemeji hawe na jambo alafu asikwambie wewe? Sidhani. Unanipa mashaka kwenye hilo. Wewe na mdogo wako ni marafiki sana. Sasa nashangaa ameshindwaje kukwambia, au kuna kitu amekwambia imekuwa ngumu sana kwako kuniambia. Shem, kama kuna kitu chochote ambacho unanificha na unakijua, ni heri uniambie ili tusije tukaharibu uhusiano wetu kati yangu mimi na wewe. Unajua mimi na wewe tunaishi vizuri na tunapendana. Kwa sababu hiyo muda unaosema nimpe mdogo wako, huo muda unawezekana nimekupa na wewe vile vile. Kwa sababu unaweza nikajua kumbe kulikuwa na kitu unajua ukanificha. Sijui mimi nitakuchukuliaje shemeji yangu. Natamani sana nishirikishe shida ni nini.
kitu chochote alichoniambia, kama tu nilivyokuambia shemeji yangu. Hebu kwanza tumpe muda, na imani kila kitu kitakaa sawa. Wewe ni shemeji yangu, siwezi kukuficha jambo lolote. Kwa kama kuna kitu chochote ningegundua, ningekwambia. Ila nina maana kubwa sana kukwambia tumpe muda. Na imani kila kitu kitakaa sawa.
Okay shemu, hamna shida basi. Tungepita tu ndani.
Tuingie tena ndani. Ah, mimi naondoka bwana. Nimekuja tu kwa ajili yako. Tuzungumze tu. Mimi niende.
Okay, basi ngoja nikutoe.
Najua Simba imetuangusha mwanangu.
Ndio maana hata uwanjani siendi.
Oa. Msimu wote Yanga inatufunga, msimu wote umeanza.
Yo, timu ujue sio mama mzazi, nataka uihame tu. Itakumizaje maumivu muda wote?
Unaongea nini wewe?
Tuko muhame. Hamieni huko upande wa pili muone, eh?
Mwendo wa moja, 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 moja.
Mimi siwezi kuwa.
Hmm?
Ila mimi yani mimi kwa matimu siwezi.
Mimi siwezi kuwa.
Bora niachane nazo.
Timu sio
Bela.
Vipi tena mbona AI?
Mambo zenu jamani.
Poa vipi?
Poa vipi?
Safi.
Mbona AI?
Kama
Amna. Wewe. Vipi mbona mpaka muda upo hapa?
Mimi nimeona nyumbani nipo peke yangu, kwao nimeboeka, kwao nimeona bwana nije kwenye kijiwe bado tupige story hapo.
Mimi nimetoka huko ya shughuli ndio ilikuwa imepamba moto hatari yani. Nikakaa. Ghafla nikakukumbuka, na mtume, kumbe kule kuna mfugo wangu nimeuacha. Nashangaa kuja kukuta na kukuta hapa. Ehe, vipi?
Sasa huko kuzalishana. Mimi mfugo. Nimeguka mfugo lini? Sikia. Wewe hapa mimi nimeondoka nyumbani mapema sana. Umeona? Lakini wewe hujarudi. Mimi nika nyumbani pale kama gogo vipi? Mimi naona mtu akunipikia hamna, nimekuja kula story kijiweni hapa.
Ah, unapaa ya kunijibu. Kwani si mfugo wangu inajulikana kabisa, hakuna asiyejua kama ni mfugo wangu. Na kuuliza hivi, kwa nini mimi umefanya mpaka nimetoka kwenye shughuli kule, nimekuzingatia yani wewe, nimekuja nyumbani haupo, nani kakufungulia ile nyumba pale wewe? Na kati wewe ni mfugo wangu, abidi ukae pale nyumbani ulinde nyumba. Utakuja kukalia hapa nini?
Ila sema mke wangu wao ananizalilisha. Kwanza lini mimi mfugo jamani? Eh? Mimi mfugo jamani eh? Fetu usinichanganye, nenda nyumbani.
Wewe tena ujiheshimu, ujiheshimu. Nenda nyumbani kufanya nini? Nenda nyumbani kufanya nini? Yaani wewe huko nimeacha shughuli yangu mimi huko. Yaani nimeacha watu ndio mambo ya moto na uja kuangalia wewe unakuta nakuta hapa kijiweni. Hivi unachukuliaje? Unachukuliaje nakwambia? Nakuita wewe Jadu, unachukuliaje wewe mbilikimo wewe? Yaani ile kocha kule mwanamke kama ni mpumbavu eh? Hau kukufikiria leo ndio imekuwa shida. Yaani ngejua hata singekufikiria kama nyumbani kuna mfugo. Alafu wewe
Shemeji. Hayo mambo si hatupendi ujue. Umeelewa? Sisi tunakuheshimu afu tutakuharibia sasa hivi. Umeelewa? Kama huu mfugo wako usubirie huko mkamalizane. Msicholeshe ujue hapa. Umesikia? Kwako.
Unatuwekea nuksi kwenye kijiwe hiki. Mambo gani hayo? Mambo ya ndoa sio hapa. Ngoja atarudi nyumbani.
Kweli kabisa shemeji. Unachokifanya sio kitu kizuri. Angalia hapo tuko na marafiki zetu. Alafu unaanza kumdhalilisha rafiki yetu. Inakuwaje sasa?
Afu na yeye mtu wa kike anakukunjaje kunjaje kama hivyo?
Shemeji.
Eh?
wewe tutakutana nyumbani. Wallahi tutakutana nyumbani nakwambia. Hapo si unalenga, subiri uone.
Mwanamke unaongea kama vuvuzela rafiki yangu.
Tutakutana nyumbani.
Shemeji vipi?
Vipi ndugu yetu na wewe?
Sio vipi nyewe mmewahi kutetea, ningempasua hapo najua. Ningempasua hatari.
Mpasua wapi? Anaanza kujitetea.
Hayo yanaitwa mambo ya ndoa ndoano.
Sio kujitetea. Yaani nyewe mngechelewa kidogo mimi kashavunja meno sasa hivi hapo.
Yaani kama mambo ya ndoa ndo haya, mimi sioni.
Uchiza anatudhalilisha huyu.
Kama ndo unaendesha hivyo, mimi sioni.
Sio kuendeshwa ni
Kwa kumbe ndugu yetu wewe mfugo.
hamna. Hapo kakosea tu kuongea kachapia.
Hai si. Yaani mwanangu nguruwe.
Kumbe tunakaa na mfugo kipindi chote hapa sasa hatujui.
Nguruwe mwanangu.
Dada, nimekuita hapa, naomba usipaniki, maana dadangu ni mtu wa kupaniki sana. Naomba unisikilize na unielewe pia.
Sawa, nakusikiliza.
Dada, mimi nahitaji kuachana na mume wangu kwa sababu tokea nimeolewa na mume wangu simfurahii, sijawahi kuifurahia ndoa yangu dada. Unajua dada, ndoa ina mambo mengi sana. Ndoa inataka umfurahie mume wako, uenjoy, ufurahie kumuona. Lakini kwangu dada iko tofauti. Mimi nahitaji tu nibaki mwenyewe. Mimi nataka tu niendelee na maisha yangu. Dada, wewe sio kama ni dada tu kwangu. Mama yetu alipofariki alikuachia majukumu yote wewe. Kwa hiyo kwangu ni kama mamangu. Kwa hiyo hili naomba unielewe. Nadhani dada utanielewa na utaheshimu pia maamuzi yangu.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa, na kama ulivyosema Kwamba mimi leo ni spaniki. Na kweli mimi leo spaniki, niko hapa kwa utulivu kabisa na kusikiliza. Mimi naheshimu maamuzi yako. Siwezi kukupinga sana. Ila sasa mdogo wangu, huoni kama unaenda kupoteza kitu cha thamani sana? Kwa hiyo mdogo wangu, nataka uachane na mume wako kwa ajili ya yule ex. Unapoteza kitu cha thamani, unapoteza kitu cha thamani sana. Hebu angalia, mume wako ametujengea nyumba kule kijijini. Amefanya vitu vikubwa kwenye familia yetu. Leo unapataje nguvu mdogo wangu uachane na mume wako, uache ndoa yako kwa sababu ya ex?
Hapana dada, sio kwa sababu ya ex wangu, kwa sababu tu mume wangu mimi simfurahii, yaani sifurahii chochote kwake, yaani sijui nikiongea hivyo unanielewa.
Hebu samahani mdogo wangu, navuka kidogo mipaka. Hebu naomba nikuulize swali. Hivi huyo ex wako ulishakutana naye kimwili?
Hapana, tokea nimeingia kwenye ndoa yangu ex wangu hajawahi kuugusa mwili wangu, ila haya ni maamuzi yangu tu, kwa sababu kwenye ndoa dada, kuna mambo mengi. Nimeingia kwenye ndoa sikatai, sikulazimishwa, ila simfurahie. Ndoa inabidi mfurahiane, ndoa inabidi uenjoy, ndoa inabidi umfurahie mume wako. Lakini mi kwangu iko tofauti dada, simfurahii kabisa. Najaribu kujionyesha kwamba nimuonyeshe namfurahia, yaani najitahidi yani, lakini nashindwa.
Haya, ila mdogo wangu, ex ni kama kimbunga, kinatoa majani kivulini, kinapeleka juani. Na amekuja kwako kukutoa kivulini, kukupeleka juani. Usifate hisia zako mdogo wangu, tumia akili. Huyo ex wako huyo atakuja kukuponza. Shauri yako, utakuja kujutia. Oho, utayakumbuka maneno yangu.
Niambie baby.
Safi, mambo.
Fresh za wewe.
Mimi niko vizuri kama unavyoniona.
Okay, nipe mpya.
Na habari njema nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Cha kwanza, mimi pia nimefurahi. Sijui kwako.
Nitakipokea tu.
Kweli?
Kabisa.
Mimi ni mjamzito. Natarajia kukuletea mtoto.
Unasema?
Mimi mjamzito.
We Sophie. Asante Mungu. Sophie, unachoniambia unamaanisha au unanivuruga hata kunichanganya tu?
Kweli.
Jamani. Hakika Mungu ni mwema.
Ndio kweli huo mpenzi wangu.
Kwa hiyo nakwenda kuitwa baba?
Haswa.
Sophie. Nakupenda sana. Yaani nakosa hata la kuzungumza kwa kweli.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Unajua siamini Sophie.
Amini ninachokwambia.
Sijui nikupe nini mke wangu. Siamini unajua Sophie.
Amini ninachokwambia.
Asante Mungu, asante Mungu.
Ah, shemeji.
Mambo shemeji.
Poa kwema?
Kwema.
Mbona hai hai?
Shemeji, nilikuwa namuulizia mume wangu, si umenionea?
Ah, mume wako. Ah, ule mfugo wako ule. Eh?
Ni shemeji.
Da, mimi sijamuona kiukweli. Umeona? Na nimekaa hapa toka asubuhi.
Sijui atakuwa kaenda wapi huyu.
Sasa umesikia shemeji? Mimi kuna mchongo nataka nikupe. Afu mchongo wa hela.
Ha? Kwa hiyo shemeji utakoniambia mume wangu kaenda kufanya mchongo wa hela?
Nisikilize, mimi nataka nikupe dili la hela shemeji, mimi hapa sielewi.
Ah, wewe unipe mimi.
Kaa kwanza chini.
Ah, shemeji.
Shemeji, mimi nataka nikupe mchongo hapa. Si unajua? Mimi hapa nilipo shemeji mwenzako sielewi.
Sasa uelewi nini shemeji?
Shemeji, mimi hapa mwenzako nina upwiru. Hapa nina hela, hapa haina kazi. Sasa nikikutunza shemeji yangu sasa.
Ah, shemeji bwana.
Eh? Da. Si wazi sema unataka shilingi ngapi? Eh? Unanichanganya.
Kwa hiyo hapo shemeji umesema una hela ambayo haina kazi, si ndio? Basi mimi shemeji nilikuwa nataka 30,000 tu.
Do. Sasa shemeji, 30 si hela jogoo hiyo rafiki yangu. Mimi nitakuongezea, nitakupa 10,000. Jumla itakuwa 40,000. Sikia.
Kwa hiyo shemeji unanipa hapa hapa kwanza kabisa.
Mimi nakupa usiwazi, sogea basi. Achana na mfugo ule, ule mfugo ule, si unaona unaufuga hapo. Sisi tungoa tukutunze. Au unasemaje?
Shemeji.
Tuondoke shemeji yangu. Tuondoke basi. Ingawa usije ukateleza.
Wow. Mambo mrembo.
Umefuata nini kwangu?
Mage. Swali gani la kuniuliza hilo?
Mau, nishakwambia hili geti sitaki uje ulikanyage tena. Na kuuliza umefuata nini kwangu?
Hivi unadhani kirahisi rahisi tu mimi nitaweza kukaa bila kukuona wewe?
Nishakwambia sikutaki. Hivi huna hata uso wa aibu wewe? Unakuja kabisa kwenye nyumba ya mwanamume mwenzio. Wewe una akili kweli timamu wewe?
Mage, mimi muelewa na nina akili timamu, sio chizi mpaka kufika hapa. Alafu nimeshazoea kukuona wewe.
Mau, nishakwambia sikupendi, sikupendi Mau, sikupendi. Mbona uelewi?
Mage, hebu niangalie. Niangalie basi afu ndo niambie unitaki.
Naomba utoke. Toka Mau, toka kwangu. Toka.
Mage, nitoke niende wapi?
Nenda kwako, kwani hapa kwako? Hapa ni kwako wewe?
Sawa, sio kwangu lakini nimekumisi Mage.
Umenimisi mimi tena? Mimi tena umenimisi? Mau, kuwa na akili timamu Mau. Kwa unifanyia hivi lakini kwa unataka kunivunjia ndoa yangu? Mimi sitaki uendelee kuja hapo, usije ukagombanisha na mume wangu. Yaani sitaki kabisa ukanigombanisha na mume wangu. Nakuomba. Yaani sitaki Mau, sitaki, sitaki. Nielewe maana ya sitaki.
Mage, hebu ungenielewa basi na mimi.
Nikuelewe nini? Unachotaka nini wewe? Mume wangu. Karibu.
Asante za hapa.
Salama.
Habari.
Kwema.
Mume wangu, huyu ni rafiki yangu. Tumesoma darasa moja. Anaitwa Mau.
Ah, okay. Karibu sana.
Asante sana.
Nafurahi kukufahamu.
Hata mimi pia.
Karibu sana.
Asante.
Mau, huyu ndo mume wangu.
Nimefurahi sana kumuona.
Sasa mbona mgeni
Nimemfikisha nje baada ya kumkaribisha ndani.
Pana panatosha tu. Hata hivyo nilikuwa napita tu njia.
Ah, okay. Karibuni ndani.
Hamna shida. Mage, habari?
Poa.
Mage, huyu anaitwa Sophie. Sophie, huyu anaitwa Mage. Yeye nilisoma naye.
Nashukuru kufahamu Sophie.
Nashukuru pia.
Ah, bye. Mau, nakuomba mara moja. Mau, yule ni nani?
Mbona unaniuliza kiukali hivi?
Nijibu swali, yule ni nani?
Mage, kumbe una wivu eh? Mage, ni mara ngapi nilikuwa nikikufuata kukueleza juu ya hisia zangu, lakini hutaki kunielewa.
Hivi Mau, hujaacha tu tabia zako za umalaya? Utaacha lini wewe? Leo huyu, kesho yule. Yaani wewe kila siku kubadilisha tu sketi, si ndio? Si ndio? Bado unaendelea tu na umalaya wako.
Mage, kumbe bado unanipenda, si ndio? Yule ni shemeji yangu. Tulikuwa tu matembezi, nampeleka kwa blaza. Unajua alikuwa ananikumbusha mambo ya shule.
Ah.
Si unajua tena kipindi hicho tulikuwa tunamtaniaga. Afu akuagi yuko vile vile.
Sawa.
Kijambo kitoto hiki.
Mambo
Safi, za saizi.
safi.
Oh. Vipi?
Si imetoka humo ndani kwa mke wako?
Ah, kuna nini?
Shemeji bwana. Yaani mimi mke wako, mimi rafiki yake wa muda mrefu. Yaani mimi ndio shoga yake mkubwa. Yaani hakuna shoga yake hapa. Yaani hapa kote hapa mimi ndio shoga yake. Mimi ndio shoga yake pambe. Yaani yule mimi ndio BFF wangu. Kama hajakwambia mimi sasa ndio sana nakwambia. Yaani mimi na mke wako tupo hivi. Yaani tumesoma wote kwanza. Alafu cha pili, yani mke wako ananisikiliza hatari. Kila nitachomwambia yeye anasikiliza mimi tu. Alafu hakuna shoga yake kama mimi yani anayenipenda. Alafu pia shemeji. Ila ngoja tu nikwambie, yani mimi nimechoka kuchoka kuja hapa kila siku. Yaani kila siku nakuja mimi tu. We mkeo umemfungia humo ndani kutoka atoki. Yaani kila siku mie, kila siku mie tu. Ah, mimi nimechoka. Kwa nini naye bwana mfungulie fungulie hata siku moja? Au sija anakuogopa yeye mume wake. Lakini shemeji usijali.
Wewe siku moja moja unakuwa tu unamruhusu anakuja kwangu.
Ah, okay, sawa shemeji.
Oh. Ah, basi shemeji, fanya kama hivyo nilivyokuambia shemeji yangu, sawa eh? Atakwambia tu mimi ndo shoga yake. Yaani mimi ndio shoga yake. Yaani mimi ndo shoga yake. Ah, shemeji bye.
Haya bwana.
Wewe tena.
Mambo Mage.
Poa.
Mzima wewe?
Mimi mzima.
Nakuona. Mbona umeshtuka hivyo? Hujapenda ujio wangu?
Sio kwamba sijapenda, nashtuka tu. Umekuja kufanya nini? Wakati hatukuahidiana uje kwangu.
Unajua Mage, tatizo kinachonitesa ni mazoea. Nimekuzoea sana. Na ndio maana huwa nakuja hapa mara kwa mara. Kwa hiyo kama nitakuwa nakuuzi utanisamehe tu bure.
Ila wewe Mau wewe. Hivi yule mwanamke hukunidanganya kweli?
Unajua Mage, unanifurahisha sana. Yule kama nilivyokuelezea ni rafiki yangu tu. Kwa hiyo kumbe siku zote tangu siku ile bado nalifikiria tu hilo.
Nakujua vizuri Mau. Nakujua vizuri sana, nakujua kuanzia ukucha mpaka kichwani. Yaani mimi kabisa akili yangu na mawazo yangu yanajua, yanasema kabisa ulinidanganya. Yule mwanamke sio sijui nani, ni mwanamke wako yule anaonekana.
Wala usiwe na wasiwasi, ondoa shaka kabisa. Mage, unajua nikifika hapa huwa naishia getini tu. Hujawahi kunikaribisha hata ndani.
Sasa Mau, ndani kwangu kufanya nini labda?
Nipaone tu kwa sababu naona una nyumba nzuri, nyumba kubwa, mazingira mazuri.
Tena mume wangu kanunua sofa kali. Hey. Yaani imeenda shule. Yaani I say, sijui nikwambie nini.
Wow, vizuri. Ndio maana na wewe unazidi kunenepa.
Kawaida.
Karibishe basi ndani Mage.
Au yani nitakufungulia mlango utaona uingie ndani kwangu. Yaani nafungua mlango unaona afu naondoka zako.
Sawa, hamna shida.
Kweli?
Kabisa.
Wala wako nizingue. Karibu.
Asante.
Unataka nini Mau bwana?
Sasa nitaishia vipi nje? Nimenitoa kule mpaka hapa kweli?
Sasa ushaona.
Twende bana ndani Mage.
Sasa wewe ndani kufanya nini ndugu yangu? Sebeni hapa ushapaona, umesema unataka upaone ndani.
Tuingie please Mage.
Mau, mume wangu anaweza karudi. Yaani mida si mirefu anaingia hapa.
Tuone tu mama. Natoka sasa hivi.
Lakini si ushaona. Si ushaona sebeni ni hapa.
Pazuri sana kwako. Kaa basi Mage.
Mau, niache bwana. Mau, usingize kidogo niache. Nitakuja kwako Mau, subiri tuongee. Nitakuja kwako. Nitakuja kwako.
Kwani mumeo anarudi saa ngapi?
Anarudi sasa hivi tu.
Mage, utakuja kweli?
Nitakuja. Niache basi, nitakuja. Nitakuja kweli, nitakuja. Nitakuja, haki ya Mungu nitakuja.
Unaniahidi kweli?
Nitakuja.
Mage, fanya hivyo.
Nitakuja. Mau, nenda kwako. Mungu sasa hivi anakuja. Nitakuja. Mau, hebu Nielewa, nitakuja, tutafumwa hapa, mume wangu anarudi, tutafumwa mama.
Basi sawa.
Nenda basi. Nenda basi.
Fanya uje basi.
Nitakuja, kwani uniamini?
Unaniahidi kweli?
Nitakuja.
Basi sawa, acha mimi niende.
Nenda. Nenda bwana, toka haraka haraka, mume wangu yuko njiani.
Bye.
Mume wangu. Mume wangu. Nimekumisi leo. Nimekumisi.
Leo vipi jamani?
Nimekumisi tu. Kwani kuna tatizo? Mkeo akikwambia amekumisi?
Hamna tatizo, lakini ni surprise, ulikuwa huko sawa siku nyingi sasa. Nashangaa leo imekuwaje?
Nimekumisi mume wangu. Twende zetu chumbani.
Hizi hisia zimetoka wapi mke wangu? Umekula nini leo?
Twende basi. Twende.
Sawa, hamna shida. Ila ngoja nikaoge basi, nimetoka kazini.
Kwa kitu gani? Twende kwanza chumbani.
Oh. Sasa hii ndio ndoa wife. Hakika hii ndio ndoa. Ndoa bila ikitwa hakuna ndoa. Ulikuwa unanipa wakati mgumu sana sana. Ah, safi sana leo. Imekuwa siku ya furaha sana kwangu.
Kweli.
Wife, nini kimekufanya leo umekuwa na hisia hiyo?
Hapana.
Zimeamka tu zenyewe.
Nimeamua tu nikufurahishe mume wangu.
Pole, nilikuumiza kidogo kwenye purukushani na eleni zako. Kuna wazo nilikuwa nalo kichwani, naona leo ni siku maalum kukwambia. Wife, inabidi nikufungulie biashara. Yes. Upate biashara, uache kukaa nyumbani. Si umeona mambo kukaa nyumbani, mwisho wa siku hisia zinapotea.
Mungu uko serious.
Yeah, niko serious.
Mungu, cha kwanza nashukuru. Mungu, mimi kwenye biashara sio mzoefu mzuri sana. Labda dada yangu tushirikiane, tufanye biashara wote kwa sababu yeye ni mzoefu sana.
Okay, ni wazo zuri kwa sababu mnapendana sana dada yako. Sidhani kama mtagombana kuhusu pesa.
Hatuwezi gombana.
Okay. Basi mimi silembi, kesho nitamuita niongee naye.
Asante Mungu. Asante kwa kunijali mimi pamoja na familia yangu. Ni mwanaume wa pekee sana.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Kweli. Wow. Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa
Nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Kitu gani?
Kesho kutwa nilikuwa nahitaji nitoke.
Aha. Uende wapi tena?
Nataka niende zangu mjini nikanunue hata nguo na vitu vingine baadhi vya ndani.
Sawa, hamna shida.
Sawa. Nashukuru kwa kuniruhusu.
Haya, poa, ngoja basi nikaoge. Ni gain energy, tunaweza tukaendelea tu leo, maana leo shosho.